Coach, journey yako na Koth Biro ilianzaje na nini imefanya ukakaa Koth Biro for so long hadi wa sahi?
Koth Biro ilianza 1978.
Okay.
Sisi hatukuwa maofficial, sisi tulikuwa as players. Ule alianzisha Koth Biro, mwenye kuanzisha Koth Biro ni wale ma old nini wazee wa ziwani. Hao ndio alianzisha Koth Biro. Koth Biro ikachezwa, ikachezwa, sisi tukaja pia tukacheza, tukajoin, tukacheza as players. Baadaye tena ndio Koth Biro ikaja ika lack sponsor. Ilipokosa sponsor ilikaa karibu 5 years hakuna sponsor. Alafu Bernard Otieno, Bernard Otieno Otimaka, senior vice chairman FKF Nairobi branch, alikuja akaokoa jahazi, akashikilia Koth Biro. Kina Maremo Chimindo alikuwa kirun Koth Biro, wakasukuma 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 wakasukuma, ikaja Bernard Otieno alipotoka ikakosa sponsor.
Oh.
Ilikaa for about 10 years.
Kuna wakati Koth Biro imekosekana kabisa.
Kabisa kabisa, 10 years ndio tena ikarudi tena.
Na idea ya Koth Biro ilikuwanga nini? Ya kucreate an avenue for talent wasee wakuja, ama ilikuwa tu ya kukeep youth busy?
Kukeep youth busy na pia kutap talent.
Okay.
Kwa vile pale ma scout walikuwa wanakuja pale, macoach wanakuja kutafuta players pale. Kwa vile pale unakuta vijana wa grassroots wana game. Hata walikuwa wana time mingi ati kuzunguka, ni pale tu wanakuja, timu zote ziko pale zinacheza. Sasa pale ndio ilikuwa pale wanapata ma players.
Mpira ya mtaani hii, umuhimu yake waga nini? Na ni kwa nini watu hupenda? Unajua saa ingine muona hata hizi tournament za mtaani ndio ujaa kuliko hata game za stadi.
Zile za mtaani zinabamba. Zinabamba kwa vile wale ma players wanataka kucheza na mastar. Pia mastar pengine ametoka mtaa tofauti tofauti, pengine Ololo, Shauri, Jeri, pande za hizi mamita zote. Sasa ukija na timu yao wanakuja na timu imebeba mastar. Na plus ama vijana wadogo pia, vijana wanataka wacheze na mastar. Na pia ma opponent wanajua kuna mastar pale, lazima jo leo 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 lazima kaumane.
Haya, so.